Amen.
Kwa majina yangu naitwa Priscilla Joshua, natokea kwa mrefu.
Ndio, tuambie nini unacho cha kumshukuru Mungu au kushuhudia siku hii leo?
Kipekee napenda kumshukuru Mungu sababu amenitoa mahali ambapo mwenyewe nilikuwa nimejikatia tamaa katika maisha yangu.
Ndio. Oh, karibu tuambie ni nini ambacho kilikuwa kimekukatisha tamaa dada?
Niliumwa tumbo kwa muda wa miaka 10.
Tumbo kwa muda wa miaka 10.
Ndio.
Na ulikuwa umeenda hospitali?
Hospitali zote nilienda, lakini walikuwa wananiambia mara ugonjwa huonekani. Na magonjwa yanayonipa haeleweki, nimetumia dawa zote mpaka nimefikia hatua ya kukata tamaa.
Ndio. Lilikuwa linakutesaje hilo tumbo?
Nikaona
Hebu tuambie tuweze kujua namna gani wewe umeteseka na huu ugonjwa.
ilikuwa likiniuma na garagara chini, ni mtu wa kulia siri mpaka mwezi unapita, wiki 2 siri.
Ndio.
Ni mtu wa kulia tu mpaka.
Auli wiki 2.
Ndio.
Unatumia kitu gani kwa muda wa wiki 2 ambazo uli?
Situmii chochote na wala sisikii njaa.
Kwa hiyo unafunga pasipo kutaka.
Ndio.
Okay.
Ilifikia wakati nikatoka mpaka kwenye kawaida ya wanawake kwa muda wa miezi 3.
Ndio. Oh.
Tumbo lilinitesa sana. Nikamwambia mama yangu mimi siwezi tena kuishi sababu maumivu yamekuwa makali kwangu, nashindwa kuvumilia.
Ndio. Ndio.
Lakini siku ya kwanza, siku ya Jumatano nilipofika mahali hapa, niliweza kupokea uponyaji wangu.
Ndio.
Mungu anakuponya sasa hivi.
Amina.
Uko tayari?
Ndio.
Shika hivi namna hii. Alafu sema Yesu mara 7.
Yes.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yes. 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 Yes.
Receive your healing now. Mama huyu ni mzima.
Oh, yes.
Tumbo kwa heri. Tumbo hutaumwa tena.
Yes.
Wewe ni mzima kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Maagano ya mama mzazi hatakuwa nawe tena. In Jesus name. Kana sema mtu ni mzima.
Mtu huyu ni mzima.
Sema mtu ni mzima.
Mtu huyu ni mzima.
Sema ni mzima.
Ni mzima.
Sema tumbo kwa heri.
Tumbo kwa heri.
Sema kitovu kwa heri.
Kitovu kwa heri.
Mizimu kwa heri.
Mizimu kwa heri.
Pepo kwa heri.
Pepo kwa heri.
Ugonjwa kwa heri.
Ugonjwa kwa heri.
Maumivu kwa heri.
Maumivu kwa heri.
Sema mwachie huyu dada.
Mwachie huyu dada.
Kwa jina la Yesu.
Kwa
Sema ni mzima.
Ni mzima.
Sema ni mzima.
Ni mzima.
Sema ni mzima.
Ni mzima.
Ni mzima.
Ni mzima.
Ni mzima.
Ni mzima.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
It is done. Mama unaumwa nini? Oh.
Oh, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya huo uponyaji. Hebu tuambie, ulivyofika ulikuwa unaamini kwamba utapokea uponyaji wako?
Ndio, tangu natoka nyumbani nilimwambia Mungu kama nimeteseka kwa miaka yote hii, ninaamini siku ya leo kupitia mtumishi wangu Edmound naenda kupokea uponyaji wangu.
Ndio. Ndio Wow, mpigie makofi Bwana Yesu kwa ajili ya uponyaji huo. Huyu ni Mungu wa Prophet Edmound ambaye yuko hapa na Prophet atafika hapa. Wewe ambaye umeona tatizo lako ni kubwa, angalia dada huyu amesumbuliwa kwa miaka 10. Nafikiri mnaweza kuelewa amepitia namna gani mpaka anatoa hapo machozi. Kwa hiyo sasa hivi umepona kabisa, umeombewa?
Nimepona kabisa.
Wow, mpigie Bwana Yesu makofi. Tumbo haliumi tena. Tumbo haliumi tena. Na dawa hutumii tena.
Situmii tena.
Wow, Yesu ni mkuu sana. Mpigie makofi Bwana Yesu kwa ajili ya uponyaji huo. Hongera sana dada, hongera kwa imani yako, na Mungu atakutetea zaidi na zaidi. Mateso yote ambayo ulikuwa unateseka nayo yamekwisha. Lakini tunataka tujue, ulikuwa unapata aibu au ulikuwa unajisikiaje kama dada na maumivu hayo? Ulikuwa unaishi maisha ya kawaida kama wadada wengine?
Hapana, nilikuwa siwezi kuchangamana na mtu yoyote. Maana hata wakati wa chakula kuna muda ukiona chakula unafanana kama vile mtu mjamzito.
Ndio.
Ukiona chakula unasikia kichefuchefu, ni mtu wa kutapika, ni mtu wa kulia tu kila wakati, najihisi udhaifu kila wakati.
Ndio.
Nilikuwa namuuliza Mungu, mimi nimekosea nini?
Dada, nataka hapo uliposema yamekwisha.
Yamekwisha.
Sema tena yamekwisha.
Yamekwisha.
Sema tena yamekwisha.
Yamekwisha.
Pigie Bwana Yesu makofi.